Nikaja nikagundua ni zile stories za kufunika tu, kunogesha mechi yao iongelewe, na kitu ambacho kilishindikana kwa sababu tuliotoka kuitazama mechi ya Yanga na Mamelodi pale Loftus, tukaja kuiangalia mechi ya Simba na Ahly pale Cairo, ni kama ulikuwa unakula nanasi afu ukanywa maji. Kwa hiyo nadhani ni mwendelezo tu wa kuendelea kuingia kwenye mfumo wa vitu vya Yanga. Mayele tumemuona majini ndo kama yale anatamba nayo, afungi siku hizi, ana maajabu. Wanafikiria kumtoa mtu kumleta Mayele, navyosikia za ndani hizo. Lakini sasa ukija ukikumbuka alimtoa mtu kama Moses Phiri Pocha, mtu kama Jean Baleke mfungaji ameondoka kwenye timu, yuko yeye ndo top scorer, wakamleta Koblak na Jobe. Alafu unakuja tena kusikia huyu Koblak na Jobe ambao wametoka huko kwenye nchi zao, mechi 10 magoli 20 assist 7, wanamleta Fiston ambaye kwenye mechi 30 goli 1, unabaki unacheka tu. Kama watataka kumsajili wamsajili, lakini kwetu ndo sherehe. Kama alikuja Jobe na Koblak kwenye mechi 10 walikuwa wamefunga magoli 30 assist 7, akija Fiston kwenye mechi 10 goli 1, haina maajabu kabisa.
Wenyewe wanasema Mayele, mashabiki wako Dar es Salaam wanamsubiri siku atoketoa airport nyekundu na nyeupe itazagaa pale kumpokea Fiston Mayele. Unadhani kwa nini Simba wana kiu kubwa ya kuwa na Mayele?
Wala sidhani kama Simba wana kiu kubwa na Mayele, ila wanamtumia Mayele kwenye politics. Vile ulivyoona wamemtumia Cesar Lobi kwenye kampeni zile za Simba, kaenda pale katukana tukana, sijui mara siwezi kwenda kwa manyoka nyoka. Ndio hivi hivyo wanamtumia Mayele. Tumeona story ameanza za majini za nini, ni katika kumtumia mchezaji. Simuoni Mayele akisinya Simba kwa sababu hela wanazoziweka Pyramids ni nyingi ambazo Simba hawawezi. Hizo hela walizoweka Pyramids, Simba wangeweza kupata striker pocha mkali sana. Ma striker wako barani Afrika, wangeweza kumchukua hata mwingine kwenye nje ya bara la Afrika kule Asia, Amerika. Lakini Fiston naona kama anatumika kisiasa, kuweka mazingira sawa, viongozi waonekane wanafanya kazi, Simba ionekane inathamini wachezaji 1 2 3, lakini sidhani kama yuko kwenye project za Simba, wala sidhani kama watamsajili. Sidhani hata kama Mwalimu Benchika anaweza akawa amemweka Mayele kwenye plans zake.
Unadhani kwa nini Ahmed Ally amefurahi sana wote kutoka?
Ahmed Ally anafurahigi siku zote. Ndio maana amekutana na mchezaji ambaye hamuhusu, alikuwa akiwaadhibu Simba na bado akacheka naye. Kuna nyakati hapa tumemfunga 5 katoka kwenye mechi anacheka. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kucheka. Ameshangilia vile uwanjani sisi kutolewa, akasahau ile solidarity ya wiki nzima. Dakika chache mbele timu yake ikaadhibiwa kiwanjani 2-0. Kwa nadhani ni mtu ambaye ukimfunga atacheka, wengine wakianguka atacheka. Hata jambo baya lapo mkuta klabuni kwake atatoka kwenye mic kuja kucheka. Kwa nadhani anachekaga tu siku zote, aendelee kucheka. Sisi target zetu unaziona. Ndio maana ukimwona msemaji wetu amekuja public, ujue kuna mambo amekuja kuiwakilisha club. Umuone akicheka cheka, akikwambia nakwambia. Kuna siku aliwaambia hapa wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza kwenye kikosi cha Mamelodi. Wote mmeona zile mechi mbili zilivyokuwa. Ni kama hao wachezaji unaweza ukawapanga kwenye first 11 na wakacheza kuliko hata wa Mamelodi. Nadhani Kamwe ni mtu ambaye amejitofautisha. When it comes to kucheka atacheka, when it comes to vitu serious atafanya tofauti na Ahmed ambaye yeye la kuchekesha atacheka, la kuhuzunisha atacheka, la kusikitika atacheka. Nadhani ni mtu ambaye atacheka tu hata kama jambo sio la kushtua wala nini atacheka. Nadhani kama amefurahia, afurahie, na siku zote utani wa jadi huko hivyo. Mwenzako anapoanguka unafurahia. Kwa nadhani amecheka kwa sababu kipo kilichokuwa kimemchekesha.
Lastborn, tumeona ratiba imetoka, mechi ya dabi ni tarehe 20. Vipi, iko mbali? Ipo karibu? Ama ipigwe tena teke?
Sisi tulikuwa tunataka hata tulivyotoka tu kule South Africa tukatua hapa Dar, kesho wangesema tunacheza na Simba. Sisi tuko tayari. Hatujawahi kumuogopa Simba. Yanga unayoijua wewe iliyokuwa Dhof bin Ali, tulikuwa tunamfunga Simba. Tutakuja kuiongelea hii Yanga ya GSM. Yanga hii tuliotoka kumfunga Simba 5, tumuogope? Nadhani tutaingia with a full of confidence. Tutawaheshimu kwa sababu ni Simba mwisho wa siku, lakini tabu lele iko pale pale. Uzuri saizi hatuko kwenye mashindano ya kimataifa, focus ligi kuu ya NBC ni mchezo ambao pia utatupa alama 3 nyingine katika kutetea taji letu kabla ya kuangalia mashindano ya FA yanasema nini. Kwa hiyo nadhani tarehe 20 ni mbali, wangeweza hata kufanya hapo 15, 16, tukamalizana nao mapema. Unajua 20 huko hatutaki yani ifike kule muungano, sikukuu za muungano hatujampa. So tunataka ikifika muungano tu tushampiga nje ndani. Jua raha ya kuwa bingwa bwana, umfunge mtani. Tushamfunga Tabulele, lakini tunaona mazoea yanazidi. Tumemfunga mtu 5, anakuja public anacheka. Atakuwa afungwe 6, 7, 8. Yani zile hasira za Mamelodi anahamishiwa Simba. Kwa nadhani ni tarehe za mbali. Ninavyoiangalia tarehe 20 nadhani ni mbali. Sisi tungetamani hata kabla ya kucheza na Dodoma kwenye FA watuletee Simba tumalizane naye. Hatumuogopi, yani nishakwambiaga yule ni mwembe wetu wa nyumbani. Muda wote tukijisikia tunautikisa tunakula maembe. Kwa nadhani Hatishi, haogopeshi. Kama tulimfunga 5 yeye akiwa mwenyeji, mabango yake uwanjani anamfokea. Nadhani this time atakutana na Chamtema Kuni. Tumeshatoka kule, hasira zote tumezileta kwenye ligi kuu, tofauti ya alama 4 ukilibabua, tofauti ya alama 7. Kwa nadhani kufa ni lazima, ila ni muda tu unachelewa. Mahakama iko pale pale, wanaisumbua tu mahakama, lakini kipigo kiko pale pale. Na mwisho wa siku tutakutana uwanjani, tutaonyeshana nani timu, nani limevuja. Jana nimeshikwa na huzuni sana. Unajua ukimwona mtu kama GB 64 anaongea vile, ujue watu limewafika. Yaani GB sio mtu unamtegemea anakuja kwenye mic anaanza kuponda viongozi. Anakuja kwenye mic anaanza kulia. Sasa ukiona mtu mzima analia, ujue ameguswa. Simba anatesa mashabiki, watakuja kuwaua mashabiki. Wawe serious, wakafanya usajili wa maana, waache hizi propaganda. Na hao Simba ndio wanamfurahia Mayele. Msimu ukianza hapa amesajiliwa kina Jobe, kina Koblak, wanaanza tena kumtupia lawama try again, uongozi mzima. Sasa hizi wanafurahia zile tweet za Mo Dewji. Na kuna kitu nataka kusema, sijui niseme, wanazi screenshot wanapost. Baadaye ndio hao wanaanza kuja kulia. Tumetegemea kumuona GB 64 akilia na amelia. Kuna nyakati tunasubiri Kisugu naye atoke live aje aanze kulia. Yaani walie then waje wampige mtu 3, wafurahi, wasahau, wakae kidogo wiki, wiki mbili, wiki tatu, warudi tena kulia. Kwa nadhani ni watu ambao wakichekeshwa wanafurahia, wakianza kufikiria timu yao ilipo wanaanza kulia.
Hii mechi ni kama mechi ya kisasi. Tukimtazama kocha Benchika anaenda kuwavaa Yanga akiwa na kumbukumbu ya kuwahi kuwafunga Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na USM Alger, lakini pia akafanikiwa kubeba kombe akiwa na USM Alger kwa kanuni. Una nini la kumwambia Benchika General?
Historia zipo zivunjwe. Kama alikuwa anaifunga Yanga huko kwenye timu nyingine, anatakiwa aelewe saizi yuko Simba, yuko mtu alishaitwa Roberto Oliveira Robertinho, alikuwa anajitamba sana kwanza amekuja Tanzania hakuwahi kufungwa na Yanga. Lakini Yanga ndio timu ya mwisho kuondosha kibarua chake pale Msimbazi, kala chuma 5-1 akaondoka. Kwa nadhani hiyo rekodi isimpumbaze sana. Kama alienda kusoma short course ya siku 6 mpaka siku 7 na akaja akafungwa nje ndani, hiyo rekodi aendelee kuishi nayo, sisi tunatamba nayo tu. Kuhusu hicho kisasi unachokiongelea, Yanga sasa hizi na Simba ninavyoiona, sio Simba tena ya kuja kufanya kisasi kwa Yanga, ni ya kuja kutia huruma wasifungwe 5 kama walizofungwa last time. Lakini kukiongelea hicho kisasi, na katika kitu ambacho nawashauri wasije uwanjani na hizo mentality za kisasi. Kisasi kipo ili kilipwe, lakini hawana timu ya kulipa kisasi cha goli 5, hawana timu ya kuifunga Yanga. Sio naongea kwa sababu ni Yanga, naongea kwa sababu hata mpira nafuatilia na naujua. Ukiacha ushabiki nikiweka pembeni, Yanga tuko quality kubwa sana tofauti na Simba, ni kama mbingu na ardhi. Unakuja tena kufikiria tegemeo la Simba aliko kwenye hali nzuri, kwa sababu ni kama Simba walikuwa kwenye dabi 6 mpaka 7 za hivi karibuni, walikuwa wanategemea ubora wa Inonga. Sasa hizi Inonga ni unga sana, anavuja sana. Waarabu wamemtesa sana. Sio Waarabu, hata ligi kuu ya NBC tu hapa anateswa sana na kina Gwalala. Anateswa na kina Mbangula. Kwa nadhani ni mtu ambaye ameshapoteza fomu yake na ni mtu ambaye klabu ya Simba ilikuwa inamtegemea when it comes to dabi ya Kariakoo. Yaani ukiona dabi ya Kariakoo ulikuwa unajua kabisa ni defender versus title contender. Sasa this time tena hata madefender wako vizuri, maafa anakuja. Unakuja kukutana na Yanga yenye hasira. Unakuja kukutana na mtu kama Augustine Okrah, akimbia kama kiberenge. Nzengeli ameanza kuigain fomu yake. So anasema alipoteza form tokea alivyowafunga Simba kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anakuja kugain momentum kwenye mchezo huo. Pale pale alipopoteza form ndo pale pale Nzengeli anaamkia. Kwa nadhani tusiongee sana. Uzuri 20 inakuja hiyo no, April, watu wanaenda kuchaka na kuhakikishia sio tu kuchukua alama 3 kwenye mchezo wa Simba, tunaenda kuionyesha Afrika kwamba Yanga ni kubwa. Ukiacha ukubwa tulioonyesha kwenye mchezo wa Mamelodi, sasa hivi tunazungumziwa sisi. Kabla ya mchezo ni sisi, kwenye mchezo ni sisi, baada ya mchezo na matukio yaliyokuwa yametokea ni sisi ya muamuzi. Kila siku tunalia hapa Tatu Malongo, Jonas Arukia, Elisasi, sijui Ansi Mabena. Kumbe kafu ndugu yangu kuna kina Tatu Malongo, kuna kina Ansi Mabena ndugu yangu. Da, yani da imetuuma, lakini tunaichukua kama fundisho kuelekea msimu unaokuja. Na hapa ndo unakuja kuamini kushinda ubingwa wa Afrika sio quality kiwanjani, lazima ujipange in terms of resources na kila kitu. Tutakuja tukiwa imara kuanzia kiwanjani kwenye quality players mpaka nje ya uwanja.
Lasiboni, tuzungumze kuhusiana na goli ambalo Yanga limekataliwa jana. Tuliona moja ya channel kubwa Qatar ilichanganua vizuri namna ambavyo asilimia chache ya mpira haukugusa kwenye mstari wa ndani, yani upo katikati ya mstari.
Lakini pia tukaona video za Azam, nao wakina Zaka wakatoa video zao, cross za kina Lomalisa, tukatolewa goli dhidi ya EF na magoli mengine, kwamba wanasema kama tudini tudani, yani Yanga msilalamiki, mshawafanyia watu vingi. Na Ahmed Ally akaongezea akasema kama magoli hayo yakitolewa nyinyi hamwezi kuwa mabingwa wala kuongoza ligi. Yani pale nafasi ya kwanza sasa hivi nyinyi mtakiwa muwe nafasi ya 10 huko.
Kosa moja haliwezi likahalalisha kosa jingine. Young Africans kunyimwa goli haimaanishi kwa sababu wao walishapewa labda magoli na mtu mwingine kwenye ligi ya aina hiyo hiyo kwamba kwa sababu na wao wamenyimwa uhalalishi. Hapana. Alikosea pamoja na hao wachambuzi na hizo media kubwa kubwa duniani unazosema zilionyesha asilimia chache mpira hujaingia. Ungeingia hujaingia, tayari maamuzi alishaamuliwa, sio goli. Ndio maana unaona Mamelodi watacheza na Esperance de Tunis, lakini Yanga tumerudi kwenye ligi kuu ya NBC na kombe la FA. Ilishaisha, waongee waongee. Yani huyo Zakazakazi hajaanza kuongea leo, ameshaanza kuongea baada ya mchezo wa Azam, kabla ya mchezo wa Yanga na Azam alikuwa anaongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye tegemea tu utaongea. Mpira ule wa Lomalisa umetoka nje, hauhalalishi kwamba mpira wa Azizi ulioingia usiwe goli. Haya ni mashindano mengine. Msimu huu tu unaoongelea, Yanga tushadhulumiwa magoli mawili mpaka matatu kwenye CAF Champions League. Tumedhulumiwa dhidi ya Medeama goli clear la Kibabage. Tumenyimwa penalty, mchezaji wetu ameangushwa kwenye box. Nadhani alikuwa ni Aziz Ki kwenye mechi ya Medeama. Kwenye mechi ya Mamelodi tumedhulumiwa. Mechi ya Simba kuna mechi ambayo Mudasiri alikuwa amekamatwa mguu na Kapombe, lakini bado haikuwekwa. Nadhani kuna matukio ambayo tumenyongwa, ukiacha hayo mengine unaosema tulipendelewa. Kwa nadhani kwenye mpira wa miguu kosa moja alihalalishi kosa jingine. Ndio maana hata waamuzi wetu nao wanaingia kwenye huo mtego. Unaona mwamuzi akiwapa Simba goli la bure, unaona anatafutia watoto tena goli la bure. Kosa moja haliwezi likahalalisha kosa lingine, wala haliwezi likafanya ufufue mambo mengine ya nyuma. Ila zaidi ni kuongelea, na walishapewa wenzetu goli, wako nusu finali, hatuko nusu finali. Tumelaani kile kitendo. Africa is watching, kila mtu ameona. Tunaendelea kuona matukio kama hayo, wengine wanaweka mpira hujatoka, wengine umetoka, wengine ulikuwa ndani, haukuwa ndani. Haukuwa ndani, okay fine. Kona iko wapi? Kama mpira kweli ulikuwa hujaingia, tulitakiwa kupaswa kupewa kona, lakini hatukuwa tumepewa kona. Kwa nadhani tumehujumiwa kuanzia kwenye goli, kwenye maamuzi pia. Hata kama haikuwa goli hatukupewa kona. Kona pengine ingezaa jambo lolote. Kwa nadhani tumedhulumiwa na Afrika imeona, haina haja ya kuongea. Tumeshaandika barua, tunasubiri ijibiwe. Tunajua atawajibishwa kati ya mwamuzi au VAR, lakini hatujioni kurudishwa kwenye mashindano. Hii tumeridhika, tunasubiri kwa msimu unaokuja.
Salamu kwa Dodoma.
Dodoma Jiji sio mtu wa kumtumia salamu. Mechi ya Mamelodi ya Dar es Salaam na ya pale Pretoria inatosha kuwa salamu kwake. Sio tu kwake, salamu kwa wapinzani wote waliobaki msimu huu wa Yanga. Kwa sababu hatuko tena kwenye mashindano ambayo sasa tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mkubwa. Ni hawa kina Dodoma Jiji, kina Simba, kina Azam, kina Mtibwa.
Kwa Simba sote mkubwa.
Sio timu kubwa, huwezi ukajiita timu kubwa kwa mtu ambaye amekufunga magoli 5.
Sasa mkakukana.
Azam nimemkanda pia mimi mzunguko wa kwanza, na amenikanda kwenye mazingira gani? Amenikanda mimi nimemkosa mtu kama Khalid Aucho, na Azam ndo amesababisha mimi nisifanikiwe kimataifa, kaniumizia ya ukwasi mpaka leo hatujui atapona lini.
Faisal alikulaza mapema.
Faisal hata jana amewafunga Mtibwa, ni jukumu lake kwenye timu yake. Yani sio sababu Faisal kuifunga Yanga ikaonekana ni big story, wakati kuna watu kama kina Sila wametufunga. Tena msimu huu ametufunga magoli mawili tofauti na huyo Fei goli moja. Kwa nadhani waendelee tu kuwa hivyo, lakini sisi hatuoni kama kuna mpinzani. Kama tumeweza kumtoa Mamelodi mwenye Themba Zwane Mshishi, tumemtoa Nishai, mtu anapita Shalulile, ana goalkeeper kama Williams, ana watu kama kina Lochi, ana watu kama kina Mokoena Tobo. Kwa nadhani hii inakuwa ni picha kwa wapinzani wote. Dodoma atavokuja, atakuja ameuma meno, Simba atakuja ameuma meno, wapinzani wote waliobaki watakuja wameuma meno, lakini tegemea tu kuwaona Yanga tukitetea ubingwa wetu wa NBC, kombe lile la sijui ni Azam sijui ni CRDB saizi. Tegemea kuwaona watu wakiteseka. Nadhani makombe yaliyobaki ni ya kwetu na tuna uhalali nayo. Na wandewa wa ligi tumekuja. Kama walikuwa wanaona kule tunatamba pande ambazo sio zetu, tunakuja kutamba pande zetu. Ligi ni ya kwetu, FA ni ya kwetu. Wananchi wasitoke mchezoni. Umeona wananchi wameshaanza kutoka mchezoni. Wengine wanamtukana Mzize, wengine wanamlaumu mwalimu. Lakini mimi kwenye mechi ya juzi na mechi leo kwa imechezwa da, sioni mchezaji wa kumlaumu. Mnalaumu Mzize anakosa nafasi. Lakini Mzize hakosi nafasi hivi hivi kwa sababu kuna nyakati ambazo Musonda yuko kiwanjani, Gwede yuko kiwanjani. Uwaone wakiwa kwenye mazingira ya kufunga. Anapokuja Clement yuko anakosa chance. Inatakiwa tu apikwe, aambiwe bwana ukifika hapa fanya 1 2 3. Lakini Clement naamini ndo mshambuliaji namba 1 Kwenye kikosi cha Yanga. Ukiona Clement anaanza kila siku week out week in, ujue kuna kitu kwenye uwanja wa mazoezi anamzidi Musonda na Gwede. Kwa nadhani kabla ya kuanza kudili na Mzize kwa nini anakosea, tudili na kina Musonda kina Gwede, tumewasajili kwa hela nyingi sana. Clement ni mtu ambaye tumemtoa Yanga B, tumemwambia njoo ongeza nguvu senior team. Sasa sidhani kama kumtia pressure inaweza ikawa ni jambo zuri sana. Ashacheza finali ya CAF Confederation, rekodi. Msimu huu ndo anakuwa mchezaji mdogo Tanzania kucheza CAF Champions League. Amecheza tena mpaka mchezo wa robo finali na anapata chance kabisa, unaziona. Kwa nadhani tusimtie Clement Mzize pressure ya aina yoyote. Tuendelee kumpa confidence, aendelee kuwa vizuri. Kuna mpaka mchezaji anakuja kwenye mitandao yake ya kijamii analaumu, ujue pressure imekuwa kubwa. Kwa nadhani tusimwekee pressure yoyote, zaidi ni kuweka hela kwenda sokoni kutafuta mshambuliaji imara zaidi ya Kennedy Musonda na Joseph Gwede. Mzize aendelee kubaki na ni potential tu, sio kwa Yanga, potential mpaka kwa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuondoka kwa John Bocco. Nadhani ile ndio nyota ambayo tunaitazama. Sasa ukianza kumtia pressure, ushakuja watu hapa tumewatia pressure. Kuna mtu alikuja Simba anaitwa Salamba yule kama sikosei. Katiwa pressure kaondoka mchezoni. Shakuja Sheva Miraji Asmani katiwa pressure kaondoka mchezoni. Kwa nadhani huu ni nyakati ambazo Clement anahitaji kupewa ushauri, kutengenezwa vizuri ili kuendelea kufunga na kuwa lulu kwa taifa.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu yangu.